Zangu wapendwa sana katika Kristo, akina kaka na dada, ninayo furaha kubwa sana kuwakaribisha kwa mara nyingine Jumatano ya leo jioni, na niseme ya kwamba ni Jumatano ambayo tunakutana na ibada, na nikisema ya kwamba ni ibada ya kwanza ya Jumatano katika mwaka huu, nadhani nitakuwa sijakosea kwa mujibu wa kalenda yetu ya Kanisa Jipya la Kimitume kwa wilaya ya Afrika Mashariki. Na tunapokuja mahala hapa jioni ya leo, tunahitaji kusikia kile ambacho Mungu anapenda kusema nasi kwa njia ya neno. Maana neno ambalo tunalisikia kila wakati ndani yake lina uzima. Neno tunalolisikia kila wakati ni nuru ya kutuongoza, nuru inayotuangazia kule ambako tunatakiwa kwenda. Mtu yeyote anayetembea gizani, inamaanisha tunasema ya kwamba huyu mtu anatembea pasipo nuru, anaweza kujikwaa. Mtu yeyote ambaye anafanya jambo asilolifahamu, tunamaanisha ya kwamba anaweza akalikosea tena mara nyingi sana mpaka pale atakapokuwa ametafuta ufahamu. Leo hii sisi tulio wa Kristo tunahitaji kumfahamu Kristo kuliko kitu chochote katika maisha yetu ya Ukristo. Sasa ili tuweze kupata ufahamu huo, ni lazima tuweze kujifunza. Na kujifunza kutapatikana katika kulisikiliza neno la Kristo, kwa sababu tunahitaji kumfahamu Kristo, tunahitaji kumjua Kristo, lazima tuweze kusikiliza yale yaliyo ya Kristo. Katika dunia, kwenye ulimwengu wetu wa kawaida, tunazo elimu ambazo wengine tulioko mahala hapa tumezipata, wengine tulioko mahala hapa tunaendelea nazo, lakini zile elimu ni kwa ajili ya manufaa ya maisha ya kawaida. Na mara nyingi huwa tunasikia anasema ya kwamba mtu yeyote anayetafuta elimu fulani anahitaji kumudu maisha ya namna fulani kulingana na ile elimu. Ni sawasawa, nitolee mfano, mtu ambaye anasoma labda taaluma ya udaktari. Mtu huyu anachohitaji ni kuitumia taaluma ile ili basi aweze, aidha kama ni daktari wa binadamu aweze kuwaganga binadamu, kama ni wa wanyama aweze kuwaganga wanyama. Na taaluma atakayotafuta itaendana na vile viumbe hasa ambavyo yeye mwenyewe anahitaji aweze kufahamu kwa undani na aweze kuvihudumia katika usawasawa. Pasipo kufanya hivyo, na kama inawezekana pasipo kufanya hivyo, lakini alikuwa anahitaji labda kitu cha namna hiyo, hawezi kufikia lengo. Na kama ikitokea basi akawa ni daktari wa binadamu pasipo kutafuta elimu ya mfumo wa kibinadamu, mtu huyu inawezekana basi tukaweza kushuhudia kwamba daktari labda ambaye tukasikia kwamba ameua watu, amewadhuru watu. Wakati mwingine utaenda akuandikie madawa, akuandikie kimakosa, kwa sababu hana taaluma hiyo. Ina maana ya kwamba hakuna ufahamu katika hicho kitu anachohitaji kukifanya. Sasa kwa kuwa hakuna ufahamu, huyu mtu tutasema ya kwamba tutafananisha na kwamba yuko katika giza, anahitaji nuru iweze kumwangazia na kuweza kufahamu kile kitu ambacho anahitaji kukifanya. Katika maisha ya kanisa, tole mfano mwingine, huwezi ukafahamu taratibu za hapa ndani. Kwa mfano, tuko hapa ndani ya kusanyiko, taratibu za hapa ndani huwezi kuzifahamu usipokuwa muumini wa hapa, na taratibu ambazo labda mara kwa mara huwa zinaelekezwa, inawezekana usizifahamu kabisa. Lakini kama utakuwa muumini wa kuhudhuria ibada mara kwa mara, utakuwa msikilizaji, unahitaji kusikiliza na kufuatilia zile taratibu ambazo ziko ndani ya kusanyiko, utapata kuzifahamu. Labda Labda katika kusanyiko, wakimaliza ibada au ndani ya ibada, wao huwa wanapata labda semina, wanapata mafundisho mengine ya ziada. Ukiwa mgeni katika kusanyiko, utaona mbona wana kitu cha tofauti tofauti na kule nilikotokea. Ina maana kuna kitu ambacho hujakifahamu ndani yake. Ndani ya kanisa kuna taratibu na miongozo ambayo ipo. Na wakati mwingine kama ni mgeni katika imani, unaweza ukashangaa, mbona hawa katika kila ibada wanaishiriki meza ya Bwana? Utahitaji kujua ni kwa nini wanaisherehekea meza ya Bwana. Sasa hii tunasema ya kwamba ni kutoka katika kutokufahamu kwenda katika kufahamu. Yesu Kristo alipokuja katika ulimwengu, kulikuwa na mambo mengi ambayo yalionekana ya kwamba yamefichika. Wengine walifanya mambo ambayo waliamini kwa watu wakionekana vile wamefanya, hayo ndio ya kumpendeza Mungu, lakini kumbe sirini kuna mambo mengine ambayo wanayafanya hayaonekani machoni pa watu. Sasa lakini haya yalikuwa hayasemekani. Mtu akifanya dhambi gizani, kwa sababu hajapatikana mtu wa kumhukumu, basi anaishi tu na dhambi zake na anasema anashuhudia. Yaani kama vile ambavyo ulimwengu huu ulivyo. Katika ulimwengu huu kawaida huwa kuna makosa ambayo binadamu ama mwananchi katika nchi husika ukiyafanya, yale makosa yanaweza kukupelekea ukachukuliwa hatua za kisheria. Na unapokuwa umechukuliwa hatua za kisheria, inawezekana wakati mwingine zikawa ni hatua kali za kisheria kulingana na kosa, au wakati mwingine zikawa ni hatua ambazo si kali sana kulingana na kosa, lakini moja kwa moja yote yanahesabika kama vile ni makosa. Sasa katika nyakati zile kabla ya Kristo ndivyo ilivyokuwa. Sasa Yohana anakuja anasema hivi, kulikuwako na giza, lakini baada ya giza kukaja nuru. Kuna somo fulani tulikutana nalo, nafikiri ilikuwa ni wiki ile tunaelekea Krismasi, nilikuwa nazungumza sana juu ya habari ya nuru iliyoko katika ulimwengu huu. Na somo hili nataka kufanana na lile, lakini kwa kuwa tumekwenda katika mstari mwingine, ndio ndani yake ambao nataka tuweze kujifunza zaidi. Sasa huyu Yesu Kristo anapokuja yeye katika kanisa, watu wengi walihitaji kumjua, walihitaji kumfahamu. Tunahitaji kumfahamu bado zaidi ya vile ambavyo tunamfahamu. Hiyo ndiyo nuru. Ndiyo maana sasa hivi katika nyakati hizi tulizo nazo, mtu akimtenda ubaya labda ni mwenzake, atagundua ndani yake ya kwamba ijapokuwa ninatembea, ijapokuwa ninaishi, lakini mtu huyu nilimtenda ubaya. Na wakati mwingine ile jambo lilotendeka kwa ubaya siku zote huwa halisahauliki. Ni kwa nini? Ndani yake amekwisha kujua ya kwamba hiki kitu nilichokifanya ni ubaya. Sasa haya ndiyo matokeo ya nuru ya kuwa ndani yetu. Na ndiyo maana wote kwa pamoja tulioko mahala hapa, wakati mwingine inawezekana tunaanguka katika dhambi, lakini dhambi zile machoni pa watu hazionekani, lakini ndani ya nafsi zetu tunafahamu kwamba wakati fulani na majira fulani nilitenda dhambi. Tunapokuja katika ibada takatifu tunahitaji toba, na toba iliyo ya kweli, ili Mungu apate kutusamehe. Sasa katika kutubu hatuwezi tukafanana na wakati ule ama katika madhehebu mengine ambayo lazima uje kumwambia kuhani, uje kumwambia mchungaji zile dhambi ya kwamba nilitenda dhambi hii na hii. Juzi Bwana, tulipotoka katika ibada niliweza kujaribiwa nikaiba, nilijaribiwa nikasema uongo. Huwezi ukamwambia kitu cha namna hiyo. Unamwambia moja kwa moja Mungu ambaye yeye anaona sirini mwako, naye huyu anapata kukusamehe. Sasa hiyo ndio nuru. Sasa nuru tunaweza tukasema kwa lugha nyingine tukasema ya kwamba ni kitu ambacho kilikuja kwa ajili ya kuleta ufahamu ndani yetu ili tupate kuwa na uzima. Ndio maana anasema ya kwamba ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Sasa tunaposema juu ya habari ya nuru, nuru huwa inaambatana na mambo mengi. Nuru tunayokusema katika maisha ya kawaida, kama tunavyojua, nuru inatawala giza. Yaani kama sehemu kuna giza, Kama ukitokea nuru tayari giza litaondoka. Kunapokuwa ni usiku, kunapopambazuka, ina maana kuna nuru imekuja ya jua. Yaani ni mfumo ambao upo, tunasema ya kwamba ni automatic. Lazima giza litaondoka, wala hapo hakuna mjadala. Leo hii Mungu katika ulimwengu akisema ya kwamba analiondoa jua, mifumo itabadilika, tutakuwa katika giza, tutahitaji nuru. Na ndio maana ikiwa majira ya usiku tutahitaji taa ziweze kutuangazia ili basi tuweze kuwa na nuru wakati wote. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba maisha yenye nuru ndiyo maisha ambayo yana uthamani. Sasa katika maisha ya kawaida, maisha ya Ukristo, watu walio wengi kidogo maisha ambayo ni ya nuru mara nyingi sana huwa wanayakimbia. Mwanadamu mara nyingine anahitaji wakati mwingine akaekae katika maisha ambayo ni ya giza giza, na wakati mwingine akiamini ya kwamba ndiyo yanayompendeza. Na ndiyo maana giza tunasema ya kwamba hubeba mambo mengi. Ndiyo maana hata watu wanaotaka kufanya maovu mengine hungojea nyakati ambazo hawaonekani kwa watu. Hata kama ni mchana kweupe, haonekani na watu, wanataka atende tukio fulani. Ni usiku, mwizi anataka aibe. Anataka wakati ambao uono ni hafifu, nuru ni hafifu. Sasa katika maisha yetu sisi ya imani tunasema ya kwamba tunayo nuru. Na nuru hii inawaangazia wale wote wanaohitaji nuru. Mtu asiyehitaji nuru bado ataendelea kubaki katika giza. Kwa sababu nuru, kwa kuwa tumekwisha kuona ya kwamba inaweza ikatawala giza, basi nuru hiyo hiyo kumbe inaleta uzima. Tunahitaji kuwa na uzima. Kama tunahitaji kuwa na uzima, lazima tuweze kuwa na nuru ndani yetu. Nuru inaleta maarifa. Kama tunahitaji ufahamu, lazima tuweze kuitafuta hiyo nuru. Hayo ndio tunaweza kusema ya kwamba ni maisha ya nuru ambayo Wakristo wote tunayahitaji. Watu wote wanayahitaji. Lakini wakati mwingine katika kuyahitaji haya maisha ya nuru, inawezekana tukawa tunatafuta nuru, inawezekana katika njia isiyokuwa sahihi. Lakini Yesu Kristo na kupitia Injili ya Yohana Mtakatifu anasema ya kwamba kama mtalisikiliza neno la Kristo kwa usahihi, anasema ya kwamba hilo basi litaweza kuwapatia maarifa. Kwa lugha nyingine anasema ya kwamba litawapatia nuru. Tunahitaji miongozo ya maisha yetu, tulisikilize, tuliishi, tulisome neno la Kristo. Ndilo msaada wa pekee katika maisha tulionayo katika ulimwengu. Yako mambo mengi ambayo yamefichika ndani ya neno la Kristo, lakini ili uweze kuyafahamu yanahitaji kidogo uweze kuingia gharama. Leo hii kuja kwetu katika ibada kama hivi si bure tu, tumetumia gharama. Yako mambo ambayo tumeamua tuyaweke kando kwamba sasa muda huu tunaendelea na ibada. Hii ni gharama. Kujitoa ndio gharama tukasema ya kwamba ya kujitoa. Sasa watu walio wengi, maisha ya nuru ni gharama kuyatafuta, kama ilivyo nishati yoyote iweze kupatikana wakati wa giza inahitaji gharama. Kwa mfano kama hapa tunawasha hizi taa ambazo zinaonekana hapa. Kama ingelikuwa ni majira ya usiku, na maana hatuwezi tukawa na giza kama umeme haujakatika. Lakini kuna gharama ambazo tunaingia, tunalipa bili ya umeme labda kila mwezi au kila wakati au kwa kadri tunavyotumia. Sasa hizi gharama hata katika maisha ya kawaida, mtu yeyote anayehitaji nuru lazima aweze kuingia gharama. Nuru haiwezi ikapatikana hivi hivi. Gharama lazima ziwepo. Kujitoa lazima kuwepo. Kutenga muda lazima kuwepo. Hicho ndicho tunachokihitaji katika maisha yetu, hasa hasa tena katika mwaka huu wa 2024. Watu walio wengi huwa wanaweka, nilisema kwamba wanaweka desturi, wanaweka malengo, wanaweka mipango. Katika mwaka huu, kwa kuwa bado tuko mwanzoni, tunahitaji nuru. Ili jambo lolote iweze kufanikisha, tunahitaji nuru. Ufahamu wa Kristo ndio ambao unaweza ukatufikisha na kutuangazia katika yale yote ambayo tunaamini ya kwamba pakiwako hiyo nuru, basi tuko salama. Bwana awabariki. Amen.
Amen.